A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote anayotupa, kwa neema zake, mapenzi yake, riziki zake na kutuhifadhi na mengi mabaya ya Rabbi. Tunamuomba Allah atuhidi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuongoze kwenye njia inayomfurahisha yeye na tufanye yale yanayomfurahisha na sisi tupate kufurahi. Ndugu wapenzi, leo mada yetu itakuwa ithibiti nia yako, iweke sawa, iwe ni nia ambayo itakusaidia ufuzu, itakusaidia upate ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana nia imesemwa kuwa nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake, maana nia mbaya inaharibu. Kwa hivyo nia yako ni bora kuliko vitendo vyako. Vitendo vingi tunafanya, saa nyingine nia yake mbaya, madhumuni yake mabaya, na tukapata natija mbaya. Hii inamaanisha kuwa ikiwa nia ni nzuri, basi mtu hupata thawabu kwa nia yake, hata kama hakuweza kutenda kitendo alichokinuia. Kwa mfano, mtu ametia nia ya kufunga siku maalumu, iwe siku ya Arafa, iwe siku ya Ayyam al-Baydh, katika hizi nafila sunna, lakini ilipofika siku hiyo hakuweza kufunga kwa sababu ya maradhi au matatizo fulani, basi Allah humpa thawabu ya kufunga hata kama hakufunga kwa sababu ya hiyo nia yake iliyokuwa safi. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda katika vita vya jihad alisema, na hii hadithi ambayo alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa yuko njiani anakwenda katika vita vya jihad, inaonyesha kuwa kulikuwa na watu ambao walibaki Madina na hawakwenda jihadi na yeye, lakini walikuwa wanaandikiwa thawabu kama nao wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika jihadi hiyo. Hii ni kwa sababu walikuwa na nia ya kweli na wao kwenda katika jihadi hiyo, lakini dharura zao ziliwazuia kwenda, sio kuwa kwa uvivu au kwa uongo wakajifanya wanaumwa, wakajifanya wana mashughuli, lakini nia nani anaiona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata malaika hawaoni nia zetu, hawajui yaliyomo ndani ya nyoyo zetu, lakini Allah anayajua. Hata tukiyaficha, utayaficha vipi? Na huu moyo, hii nafsi ni Allah ndio anayoitizama. Vile vile nia nzuri ni muhimu katika hata vitendo vyetu vya kawaida, iwe kitendo chochote, nia yako ni vipi? Unasema we hujavaa hijab, lakini nia yako safi, haijakuwa safi. Hijabu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala fil Quran, si hadithi ukasema dhaifu. Kuvaa mwanamke vizuri, kujiheshimu, kujiwekea namna alivyoambiwa ajiweke, haya ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tuyafuate. Lakini utamsikia mtu, mimi nia yangu safi, sijavaa tu hijab, mimi nia yangu safi, sijui sijafanya tu kitu fulani. La, nia na vitendo vinafuatana sambamba. Kwa mfano, katika kitendo cha kwenda kazini tu, katika kitendo hichi cha kwenda kazini inatakiwa tutie nia ya kwenda kazini ili tupate riziki ya halali na tuweze kuwalisha watoto wetu chakula cha halali na maisha yawe ya halali. Lakini wangapi wanakwenda kazini kwa ajili tu wapate mshahara? Ya ama wanachelewa kwenda, ya ama wanatoka mapema, ya ama wakifika kazini wanajishughulisha huku na kule, na watu wanawasubiri, wanaongojea wafanyie mambo yao. Utakwenda mabenki, hakuna makeshia, hakuna watu kwenye vile vijumba vyao. Utakwenda hospitali humkuti wala dokta wala nasi, na ni wakati wa kuwa aweko kwenye dawama, aweko kwenye shughuli. Watu watasubiri.
lakini ujue wewe umepoteza masaa mangapi, madakika mangapi, na pesa ile utalipwa, basi ujue pesa ile ni haramu. Hali utaweza kuhesabu mimi nimepoteza wakati gani kazini na hizi pesa nizitoe nizirudishe? Hautaweza. Kwa nia hii Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa thawabu kwa kitendo chetu cha kufanya kazi vizuri kwa dhamir, kwa nia kuwa mimi nimeandikwa kazi masaa 8, basi nikae masaa 8 kazini, sio nitoke baada ya masaa 6 au nichezecheze kazini niseme naenda kunywa chai, naenda kunywa kahawa, napoteza ule wakati. Nadhani kila mahala watu wanapewa nafasi ya kwenda kunywa kahawa au kula lunch break, lakini wengi wanapoteza nafasi nyingi na masaa mengi na wako kazini. Kwa hivyo tuchunge sana nia zetu ni kwenda kazini kwa ajili tupate mshahara, au nia zetu ni kwenda kazini tuwe na dhamiri nzuri ya kufanya kazi ya watu. Ni muhimu sana, maanake kazi ni ibada, ndugu wapenzi. Kazi si mchezo. Wangapi leo wanalia hawana makazi? Wangapi waliofutwa makazi, kampuni zao zimefilisika, zimefungwa? Wangapi wamemaliza ma college na ma university lakini hawajapata kazi? Sasa wewe uliyeipata kazi usiichezee, utakuwa unakula haramu. Nia mbaya huleta madhara sana, hata kama ikiwa ni katika kitendo cha dini. Wewe unatia nia, mimi najenga msikiti, lakini kumbe unataka sifa. Hii ni nia mbaya. Nataka usifiwe, msikiti fulani amejenga fulani, madrasa fulani amejenga fulani, yatima fulani amemlea fulani. La, haitaki utangaze wala utafute sifa wala umaarufu. Na kwa nia yako ni kutaka watu wakusifu. Nia yako si kufanya kwa ajili ya dini yako. Kwa mfano, mtu akienda haji ili apate kujionyesha mbele za watu tu basi, nia yake huyo mtu ukosa thawabu. Anakwenda kutembea apate kusifiwa, kila mwezi anakwenda umra na kila mwaka anakwenda alhaji. Wewe ndio unaijua nia yako. Kwa hivyo nia haisemwi kwa mdomo, nia iko moyoni na unajua unanuia nini unapofanya jambo lolote, au unapokwenda mahala popote, au unapomsaidia mtu. Umemsaidia lillahi taala kwa kuwa ni Muislamu, kwa kuwa ni binadamu, au umemsaidia kwa kuwa usifiwe, au unataka na yeye akulipe akusaidie mara nyingine. La, nia sehemu yake ni moyoni, nasema. Kwa hiyo haijulikani na malaika wala majini, hawajui nia zetu. Anayejua nia ya binadamu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo kila kitendo tukitenda tunatakiwa tuwe na nia ya kupata ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upate ridha, maanake saa ingine vitendo vizuri tunafanya lakini havina ridha ya Allah kwa sababu ya mambo fulani na fulani. Kwa hivyo nia yako wewe, kila unalolifanya, hata maisha yako unaoishi duniani, ishi kwa nia nzuri kuwa unataka Allah awe radhi na wewe mpaka time unakumbukwa kuondoka, na awe radhi na wewe kaburi lako liwe bustani, na awe radhi na wewe kesho akurithishe mabustani mazuri na vitu alivyoviandaa. Bila ya ridha ya Allah hatujafanya lolote. Amali yenye nia nzuri ndiyo inayofika kwa Allah. Nia yako nzuri, amali inafika, lakini nia yako mbaya inabaki hapa duniani, inakuwa habaan manthura, hukupata chochote. Imesemwa kuwa washirikina wa Makka walipokuwa wakichinja wanyama wao walikuwa wakizipaka damu nyumba zao. Nakumbuka na zamani mtu akinunua gari mpya anachinja kwa ajili ya gari, anapakapaka damu labda kwenye matayari au wapi. Mtu akijenga nyumba anachinja kwa ajili ya nyumba. Hii yote ni shirk. Nyumba haitaki kuchinjiwa wala gari halitaki kuchinjiwa, lakini unachinja kwa ajili sadaka. Mwenyezi Mungu haikubali sadaka yako, na ikiwa ni gari iwe ya baraka, ikiwa ni nyumba iwe ya baraka. Tunachinja kwa ajili ya watoto tukifanya akika. Umezaa mtoto wa kiume unachinja mbuzi mbili, mmoja wa kike unachinja mmoja. Ile ni kwa ajili ya yule mtoto, na ile ni katika sunna tuliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata ukienda alhaji uchinji kwa ajili ya chochote, lakini unachinja upate ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hana haja ile nyama wala ile damu wala haimfai wala hana shughuli nayo. Kwa hivyo tukichinja majumbani kwetu, Tuhakikishe tunachinja kwa ajili ya kutoa sadaka, na sadaka ni kitu kizuri. Tunajua fadhila za sadaka ni nyingi, na hapa sio mahala pake. Nyama zao hazimfikii Mwenyezi Mungu anaochinja kwa ajili ya majini ya mashetani. Mtu anapanda jini, anaambiwa jini wake anataka ngamia, anachinja ngamia, anataka ng'ombe, anachinja ng'ombe, anataka mbuzi 20, anachinja. Ikiwa utachinja kwa ajili ya majini, basi itafika kwa majini wako tu, kwa Allah haifiki kitu. Lakini ukichinja kwa ajili ya Allah, kwa sadaka na kuondoa hasad na kuwasaidia watu, basi inafika kwa Allah, utapata thawabu zako na wewe. Kwa hiyo tujue kuwa katika siku ya sikukuu ya Alhaj, wakati wa kuchinja, Allah haimfikii nyama wala damu ya huyo mnyama. Tunachinja kwa kufuata tulivyoamrishwa, na Allah hatulipi kwa hii nyama wala damu ya huyu mnyama. Kinachofika kwa Allah ni nia ya huyu mu'min. Ikiwa kuchinja kwake ni kutaka ridha za Allah, basi Allah humlipa huyu mja kwa nia yake aliyotia. Na ukikubali kichinjo hicho, ama ikiwa nia yake ni nyingine kwa ajili ya kuchinja, ati achinja sijui kufanya nini na nini, angalia nia gani unatia kabla ya kufanya lolote. Unapokwenda pia panataka nia. Unakwenda mahala kwa ajili Allah awe radhi na wewe na akutizame kwa jicho la rahma, au unakwenda kumridhia mtu? Maanake mara nyingine unaweza kwenda kumridhia mtu kwa kumfanyia haja yake, kwa kumwamkia, kwa nini. Lakini mara nyingi sisi tunawaridhia watu saa nyingine kwenye mambo ya haramu. Amekualika harusi na harusi yote munkar, lakini wewe unakwenda kwa ajili ya kumridhia yeye, asikasirike, asione vibaya na kwenda maskini hivi maskini vile. La, huwezi kumtii binadamu na ukamuasi Mola wako. Madhali Allah kakataza vitu hivyo vya haramu vinavyofanyika kule, basi wewe usende, hata akiwa ni mamako ni babako, akikuamrisha mabaya, Allah kasema usimfuate. Katuamrisha wabilwalidaini ihsana wala tushriku billah, usimshirikishe Allah. Na ala tul aya ikaendelea wabilwalidaini ihsana, lakini pia akatupa onyo kubwa kuwa hao hao unaowafanyia ihsani nilokuamrisha, lakini wakikuamrisha mambo ambayo kinyume na sharia za dini usiwasikilize. Leo vipi sisi nia yetu tunakwenda mahala kumridhia fulani na mahala wenyewe panafanyika haramu? Hiyo nia chafu, hiyo nia haifai. Kila hatua unaochukua wewe dhambi ya kwenda ya kurudi, na pale ulipokaa ile ni majlis ya sheitani na gurupu lake. Hakuna kheri yoyote kwenye kikao ambacho hadhukuriwi Allah subhanahu wa ta'ala wala haswaliwi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaniambia utafika kule wewe utashika tasbihi yako na kusema la ilaha illallah na istighfar? La. Tutasoma Qurani, tutamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? La. Pale ni mahala tutazungumza mambo ya dunia, tutasengenya, tutafanya namima walghiba, tutafanya fitna, tutafanya mengi mabaya, na juu ya hayo kuna ngoma ambayo ni haramu, na tutainuka na tutacheza na tutajifedhehesha, na pengine pia kuvaa kwetu ni kuvaa kwa uchi. Tumepata faida gani? Kwa hivyo saa yote nataka ujiulize, nia yangu nafanya kitu fulani kwa ajili gani? Allah awe radhi au mimi niwe radhi au watu wawe radhi? Lazima ujue nini unafanya. Usifanye tu holela holela ukafunga macho, fulani kanipitia, twende. Twenda wapi? Huko twendako kuna nini? Lazima tujue. Ni kujionyesha basi, ujue kuwa kuchinja kwako ni bure, ikiwa utachinja, ikiwa utafanya mambo ambayo hayamridhi Allah, yote yameruka na upepo, hayana faida. Tujitahidi sana na tutahadhari sana na kufanya vitendo vya ibada kwa nia ya kupata manufaa ya dunia. Kama alivyosema, unasali mbele za watu ndio khushu kubwa? La, pale unaonyesha kuwa uambiwe na wewe mcha Mungu, mashallah, na sujudu mpaka sijui tunafikiri amekufa. Lakini swala ambayo utasali peke yako mahala hakuna watu, ile ndio swala ambayo utajua umesali vipi. Mara nyingine unasali haraka haraka kwa sababu hakuna watu wanaokuona. Kwa hivyo usiswali kwa sababu upate sifa ya wale watu walioko karibu yako, lakini unataka Allah aikubali sala yako.
Tusijenge misikiti au tusitoe sadaka au mali nyingine yoyote kwa ajili ya kupata sifa, maana watu wanatafuta sifa, wanalea mayatima, wanasema ni mimi ndo nimewalea, wanasaidia watu, mimi ndo nilowasaidia. Hii haifai, haituletei faida yoyote, bali itatuletea madhara mbeleni. Maana show off, Uislamu hakuna cha show off. Show off ni watu wengine wale ambao hawatuhusu. Inayoleta faida ni kutenda hivi vitendo kwa nia ya kupata ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanaotoa mali zao kwa njia ya Mwenyezi Mungu kisha hawafuatishi masimbulizi wala udhia walichotoa, wana ujira wao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawahuzuniki. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ikiwa utafanya kitu kwa ajili ya Allah utafurahi, si utapata furaha, utapata saada, na saada ni utulivu wa nafsi na akili. Sio ile furaha ya kuwa mpata kitu hicho umefurahi na kesho ukipata chingine utafurahi na kesho ukipata chingine utafurahi. La, ukifanya kitu chochote kwa ajili ya Allah, Allah anakupa saada fi qalbi, anakutilia saada ndani ya moyo wako, akili yako inatulia, unahisi raha kuwa umefanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mnachotoa kwa zaka au kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi hao ndio watakaozidishiwa. Kila ukitoa zaka, tunatoa kwa ajili ya Allah, tusijionyeshe pia. Peleka mahala useme hii zaka yangu ya mali, ya dhahabu, ya nini, wenye kujua watajua wapi kuipeleka, lakini usizunguke ukanyanyasa watu kwa sababu unatoa zaka. Wanaotaka radhi za Allah katika kutoa kwao, basi hao ndio watakaozidishiwa fi dunya wal akhira. Leo duniani utapata saada na kesho utakwenda yaona yale uliyoyafanya, vile ulivyovitoa utavikuta, daraja zako utazikuta. Hakuna atakaye kukudhulumu. Allah hana sifa ya dhulma. Dhulma ni ya binadamu, sifa ya dhulma ni yetu sisi binadamu, tunadhulumiana. Mtu anaweza kumdhulumu mwenzake kabla yule mtu hajamdhulumu yeye, lakini basi tu kwa roho chafu na hasad alionao ndani ya moyo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha mengi, lakini Qur'ani tunaisoma kwa kumaliza juzuu, Qur'ani tunaisoma kwa kuhesabu majuzuu, lakini Qur'ani hatuisomi kwa kuifahamu na tukafuata amri za Allah. Leo tusingile kuwa na mashakil mengi ndani ya majumba yetu. Sio kila anayesali inakubaliwa sala yake, sio kila anayetoa inakubaliwa sadaka yake, na wala sio kila anayeinamisha kichwa chake katika waja wema, lakini inakubaliwa amali iliyokuwa inafanywa kwa ajili ya Allah kwa usafi wa moyo. Unaweza kusali na kwambia sala hatujui zimekubaliwa wala la, siamu hatujui, lakini wema ukiutenda, unautenda wema kwa nia yako. Unamsaidia mtu kwa nia kuwa nimsaidie. Unalolifanya lote kwa ajili ya nia safi linakuwa ni jambo linalokufurahisha wewe kabla yule uliyemfanyia. Allah anawapenda wanaotoa kwa ajili ya kupata radhi zake. Hapa Allah anaonyesha maneno yanayosema waja wake wema wakati wakisaidia wenzi wao. Hakika sisi tunakulisheni kama vile alivyosema aya, innama nut'imukum liwajhi llah wala nuridu minkum jazaan wala shukura. Ukiwasaidia watu unawalisha, unawavisha, unawawekea mahali pa kuishi, ufanyi kwa ajili upate sifa wala wao wakulipe, lakini unafanya kwa ajili ya Allah awe radhi, na Allah ndiye mlipaji. Allah ndiye anayelipa kila kitu. Binadamu atakulipa nini? Yeye mwenyewe anapewa na Allah, atakulipa nini? Akikwambia shukrani, akikwambia asante, basi ipokee hiyo, usingoje akushukuru wala akulipe akupe na wewe kizuri. La, we umempa kwa ajili ya Allah, hukumpa kwa ajili upewe. Katika mfano wa nia nzuri zilizokubaliwa na Allah ni nia ya mama yake Sayyida Maryam alipokuwa na mimba ya kumzaa Sayyida Maryam. Huyu bibi alikuwa na nia kubwa sana, alikuwa na nia ya kuwa apate mtoto mwema mwenye kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu. Akaambia Mwenyezi Mungu, namtoa huyu awe kama ile wakfu. Unasema kama wewe una nyumba yako, unasema hii nyumba naiweka wakfu ikodishwe, lakini kodi iende kwa fulani na fulani na fulani, mayatima, maskini. Kwa hivyo mamake Mama Maryam Mamake Bibi Maryam radhiallahu anha alikuwa nia yake kuwa akizaa huyo mtoto aitumikie dini ya Allah. Alikuwa na nia safi, lakini Mwenyezi Mungu hakumwacha, akazaa mtoto mwanamke, na huyo huyo mtoto mwanamke akawa ni mwenye kuitumikia dini ya Allah. Na mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Sayyida Maryam radhiallahu anha akamzaa Nabii Isa bila ya kuguswa na mwanamume wote, miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa nabii na mambo yakawa mazuri, alhamdulillah, kwa sababu nia yake ni safi. Leo sisi tunaomba tuzae, mimi nataka mtoto wa kike, mtoto wa kiume, unamuhaddid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nataka mtoto wangu azaliwe wa kike, wa kiume, mimi na lazima mtoto wangu afanye kazi fulani, mimi lazima mtoto la. Nia hizi tusiziweke. Kila mmoja anatamani mtoto wake aendelee vizuri, lakini tutie nia ya kuwa Mwenyezi Mungu amhidi huyu mtoto wangu, amwelekeze kwa sawa, amjalie, amfungamanishe na mambo ya kheri ya dini, na amfungamanishe na marafiki wazuri waliokuwa wataelekezana kuzuri. Usiseme mi mtoto wangu nataka awe hivi, nataka awe vile. Kweli tunazo hope hizo na tunatamani, lakini labda sio kheri. Kwa hivyo wewe unamwachia Allah akuchagulie mtoto wako awe nani, lakini unaomba dua. Na sana tunaomba dua Mwenyezi Mungu ajalie watoto salihin, watoto wema. Wema wapi? Wema wenye kufanya mambo mazuri ya dini, wenye kutaka ridha za Mola wao, wenye kusaidia watu, wenye kutafuta marafiki wazuri. Kwa hivyo hizi nia tuzitie, na ikiwa leo mtu anaanza kubeba mimba aitie hii nia. Na hata kama ushawazaa watoto wako na wewe duniani, kila mara waombee hidaya, waombee Mwenyezi Mungu awahifadhi na mabalaa ya dunia. Uombe, hizi zote ni nia nzuri na nia safi, na Mwenyezi Mungu anazikubali, kwa sababu anasema niombeni nitakupeni. Na nia safi, wanakuambia Waswahili, inajenga, na nia mbovu inaharibu. Kwa hivyo wewe waombee watoto wako, waombee ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unataka dua zirudi kwako nyingi, waombee watu wengi, mazuri mazuri na yenye manufaa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo Allah alimpa mamake Bibi Maryam mtoto wa kike, lakini mtoto huyo alikuwa ni mcha Mungu akitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mfano wa nia mbaya tumeambiwa kwenye Qur'ani ni wale wawili waliokuwa na shamba lao, lakini nia zao mbaya. Mwenyezi Mungu kawapa shamba. Anachokupa Mwenyezi Mungu si cha kwako chote. Ikiwa ni pesa, kuna haki ya watu humo. Ikiwa ni ilmu, kuna haki ya watu humo. Ikiwa ni chochote ulichopewa, basi kuna haki ya waja wengine humo. Au wakapewa shamba wakawa na nia chafu, kuwa wao hawataki kusaidia maskini, watakwenda zao kuvuna mapema alfajiri kabla maskini hawajafika kuomba, lakini nia yao chafu, wakaenda kulala. Mwenyezi Mungu akaliunguza moto bustani lao lote. Asubuhi wakiamka wakenda, badala ya kukuta matunda ili wavune, wakakuta miti yote imekauka, miti yote meusi, shamba lote limeungua kwa sababu ya nia mbaya. Na sisi binadamu mara nyingine tuna nia mbaya kwa watu. Unamtilia mwenzako nia mbaya, umharibie maisha yake, awe ni mke mwenza, awe ni rafiki, awe ni ndugu, awe ni mtu baki. Unamtilia nia mbaya, nitamharibia maisha yake, hatokaa na huyu mume, mume huyu ni wangu mimi, kwani umemzaa? Huyo alomzaa ikifika muda fulani anamwambia oa baba, na wakike olewa. Leo wewe umempata mtu baada ya miaka 20 na ndio ataka umfunge kwenye mgongo wako, asitizame huku wala huku, asiangalie, asisikize, hata kwa wazee wake. Hiyo ni dhulma, na dhulma dhulumati yaumul qiyama, ndugu wapenzi. Kwa hivyo kuna wale wenye nia mbaya kuwa mimi nitamharibia maisha, hatokaa kwenye ndoa hii, au hata kama akikaa lakini hatokuwa na raha. Ukaenda mbio, na wapi utakwenda mbio zako? Utamwendea Allah? Kwenda ukamwombe muharibie fulani maisha yake, mjalie aachike? La, utakwenda kwa wale ambao watakao kufanya umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Fil Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala katueleza shirki ya kwanza mbaya iliyofanywa ni shirki ya kugombanisha mke na mume, tena zikafuata na nyingine.
Kwa hivyo utakwenda kumshirikisha Allah kwa sababu una amen ndani ya moyo wako, nia yako kuwa huyu mganga ndiye mwenye kazi kubwa atakayoifanya. Lakini la, hakuna kazi kubwa wala shay. Mwenyezi Mungu asema, msifikiri nimesahau wanaoyafanya madhalimu, lakini nimewawekea siku yao, ikifika wataipata. Kwa hivyo nia zetu mara nyingine tunaharibiana, unawaharibu watoto wa fulani, unaharibu nyumba yao, unaharibu kazi yao, unamfitini mtu. Nia hizi chafu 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 ni maradhi ya moyo, na Allah kasema washifali ma fi sudur, ambayo Qur'ani. Lakini mtu mwenye kufanya ushirikina, Qur'ani kwake haifanyi kazi, wala Qur'ani kwake si muhimu. Maana ziko aya za Qur'ani za kuomba ambazo umwombee mtu mazuri, umfanyie mtu mazuri, na nafsi yako utapata mazuri double. Lakini hatuzitaki kwa sababu nia zetu chafu, roho zetu chafu, japo sura imepambwa, imetengenezwa, unaiona inang'ara kama glasi, lakini mafi faida. Nafsi ni chafu na uchafu wake hausafiki ila urudi kwa Allah kwa taubatan nasuha, na kisha uende ukamwombe yule uliyemkorogea maisha yake, yule ulikwenda ukafanya ushirikina kwa ajili maisha yake yaharibike, uende umlekee, umwambie yote yanayokupitia ndani ya maisha yako mimi sababu. Utaweza? Hauwezi. Maana labda ni mtu kila ukimwona unamchekea, unamsema vizuri kwa watu, hata watu hawaamini, wanasema fulani la hawezi kukufanyia ubaya, si yeye, mashallah nakupenda na kusifu kwa watu, la, ni mnafiki. Na wanafiki Allah subhanahu wa ta'ala akasema wako asfal jahannam, wako chini kuliko makafiri. Kwa hivyo wewe utapenda uwe katika wanafiki, na wewe uko kwenye dini nzuri, wewe ni Muislamu umezaliwa, utapenda kesho ukawe chini alafu makafiri wako juu yako? Au utaweza kwenda kumuomba mwenzako samahani uliyemharibia kazi yake, nyumba yake, watoto wake, mambo yake, uliyemtangazia uchafu ukamfitini kwa watu? Hautaweza, maana hapo ndio vita vitaanza. Kwa hivyo ndio maana tukakatazwa hizi dhulma tusizifanye. Dhulma inaanza kwa nia chafu. Mwenye nia nzuri hawezi kumdhulumu mwenzake, atataka amsaidie na ampe nasiha. Lakini mwenye nia chafu ndiye anayedhulumu watu na kufanya mabaya yeye mwenyewe kwa nafsi yake na kuwafanyia watu mabaya. Kwa hivyo lazima tuchunge sana, ndugu wapenzi, vipi tunaishi duniani. Maisha ni mafupi na kila siku tunasafirisha wenzetu, na mimi na wewe pia kuna siku tutasafirishwa. Unataka kuacha nini huko nyuma? Unataka kwenda kuona nini kule ulivyovitanguliza? Maana ulivyovitanguliza haviendi kwa mtu mwingine, vinakungojea wewe mwenyewe. Na utakavyoviacha havitosemwa kwa mwingine, vitasemwa kwa ajili yako. Maiti anajulikana mambo yake, au binadamu anajulikana mambo yake akishakuwa maiti. Maana ukifa kitu cha kwanza kinabadilika ni jina lako. Kwa hivyo maiti anajulikana mambo yake baada ya shakufa, watu wanamsema ya ama vizuri ya ama vibaya. Tunataka tusemwe vipi? Na mazuri yanayokwenda kwa Allah kwa nia safi tutakwenda kuyakuta ni mengi, na jaza yake kubwa sana, mpaka utastaajabu, mimi ndio nimelipwa yote haya? Kwa sababu Allah anasema auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuwe katika vipenzi, tuingie katika grupu ya vipenzi vya Allah, tusihuzunike leo wala kesho tukifika kwake. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.